Ni viongozi wa jumuiya ya wazazi. Tumefika mahali hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali katika maodi, lakini pia kuangalia kazi kubwa aliyoifanya rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi nzuri ya kuonekana, kazi nzuri ambayo kweli kila mmoja anaifurahia. Tunamshukuru sana rais wetu mpendwa kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika wilaya yetu ya Geita. Tunampongeza sana, tunampongeza mno. Ni kazi nzuri ambayo kweli imetutia nguvu, hata sisi tunahamasika kufanya kazi kumuiga mama kwa kazi nzuri ambayo ameifanya.
Ndugu zangu viongozi wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Geita, mimi naitwa Zaituni Swedi Fundikila, ni diwani manispaa ya Geita na ni muuza duka wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina imani mmefika kwenye hospitali yetu ya manispaa ya Geita, mmeona juhudi tunazofanya madiwani wenu kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge wetu. Tulipewa fedha na mama milioni 932 ambazo zimejenga majengo matatu na pia zinaendelea na ukarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi, naona shughuli ya manispaa ya Geita, madiwani pamoja na mkurugenzi na wabunge wetu, kazi tulizosimamia na tulizofanya. Sisi kama madiwani peke yetu hatuwezi. Pongezi kubwa za dhati tunazituma kwa watumishi wa manispaa ya hospitali yetu hii kwa shughuli nzuri wanazozifanya na usimamizi. Yaani kwa sasa mlivyoona shughuli zilizofanya tuna 90%. Tumebakiza kidogo tu mambo kufunguliwa. Umeme mmeuona, majekova mmeyaona ya kisasa yanayoweza kutunza miili ya watu 12. Na pia mmekiona kichomea taka, mama unajifungua kwa raha, hakuna tena mandege kuja kura vile vitu hapa. Mambo ni mazuri. Tunamsifu sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na kututumia fedha. Lakini Watanzania wa Geita tukisema asante, tunasema mama tupe tena kula zote za kwako. Asanteni.
Majina yangu naitwa Joyce Chunga Omingo, katibu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita. Ndugu zangu, mimi sina mengi zaidi ya kutoa shukrani na pongezi nyingi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza mama kwa sababu sisi sote tumepita hapa leo kwenye hospitali yetu ya Manispaa ya Geita. Tumeona namna huduma zinavyotolewa, huduma nzuri. Wagonjwa wenyewe wamekiri kwamba wanapata huduma nzuri sana tofauti na kipindi cha nyuma. Mama huyu amefanya mambo mengi makubwa na mazuri. Wodi ni nzuri, ziko kwenye hali nzuri ya usafi. Wagonjwa wameshuhudia namna ambavyo huduma zinazotolewa hapa zinawaridhisha. Lakini kipekee niwapongeze madaktari wote pamoja na wauguzi kwenye hospitali hii kwa namna ambavyo wanatoa huduma nzuri kwa wagonjwa, na niwaombe waendelee na moyo huo wa kutoa huduma nzuri kwa wagonjwa wanaokuja hapa kwenye hospitali yetu ya manispaa. Ndugu zangu, sote ni mashahidi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, na kama mnavyojua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sote kwa pamoja hatumdai, ila niwaombe tuungane kwa pamoja kumlipa mama huyu kwa haya mazuri aliyotufanyia kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu pamoja na sekta nyingine.
Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia wagonjwa wanapata huduma gani, lakini kweli tumekuta wagonjwa wanapata huduma nzuri, na wengine wamejaribu kuthibitisha kwamba hawawezi tena kwenda hospitali za private, wanakwenda hospitali ya serikali ambayo ni ya manispaa ya Geita kwa sababu ya huduma zilizopo nzuri. Lakini zaidi sana tumpongeze mama yetu, amejenga majengo mazuri ya mochwari, majengo ya wazazi, lakini kuna mashule yamejengwa. Mama yetu sisi hatudai chochote, ila sisi ndio tunao takiwa kumuunga mkono tarehe 25 mwezi wa 10. Tumpe kura za kutosha. Mama huyu anatosha na anafaa, anajua kujisimamia. Asanteni.
Jina naitwa Kimamba Emili, mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Geita wazazi. Ndugu zangu, sina cha kusema. Mimi ni mwenyeji katika eneo hili. Hospitali yetu ya wilaya naijua vizuri sana, imebadilika. Kuna mambo yanafanyika, hata kama kusoma hujui, basi kuona utaona.
Kama hujui kuona basi utapapasa, utajua kinachoendelea. Pongezi zote hizi kwa kweli mama ameitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kile walichokiahidi naona kinatekelezeka. Wananchi wa Geita sasa hivi wana uhakika wa akiugua hakimbilii private hospital, anawahi kwenye hospitali yake ya serikali. Hususan nilichofurahia, kuna vijana madokta walioletwa hapa Geita, nimegundua ni wapambanaji. Kwa hilo mama nampongeza kwa kututendea haki wana Geita. Kingine cha kusema ni kwamba miradi naona inakwenda spidi. Ule upigaji wa fedha sisi kama viongozi tumeona haupo. Si kwamba fedha hizi zilizokuja milioni 932 ndo za kwanza, zilishakuja nyingi, lakini dakika ya mwisho huoni chochote. Utakuta bati limepakwa rangi, unaambiwa ukarabati tayari. Timu hii tumeshuhudia kwa macho, vifaa vipya vimeletwa. Seta ilikuwaga moja, mwanamke pembeni, mwanaume pembeni. Leo ni vyumba viwili tofauti. Kwa hiyo operation mbili kwa wakati mmoja, hiyo inaleta faraja. Tumeona jengo la mochwari, ilikuwa ni mtihani, watu walifikia hatua kutoa maiti Geita kupeleka Sengerema, watu wanapeleka kwenye mochwari za private, lakini sasa hivi tuna mochwari ya kisasa ambayo hata wale wahudumu wana sehemu zao za kubadilishia nguo, sio ile tena toka nje kwanza mara fanya hivi. Sehemu ya kuoshea na miona ni ya kisasa tofauti na sasa. Wakati wa kuosha ndugu yako anadhalilika, watu wanakuwa wanamwangalia hali yake jinsi ilivyo. Hiyo yote ni pongezi ya mama, tunasema mitano tena kwa mama. Lakini najua kuna binadamu wenye roho mbaya, hao hawakosekani, hao hawajalizika hata siku moja, najua hawatalizika, lakini walio wengi wameona. Natoa pongezi kwa madokta na manesi na wauguzi wote walio katika hospitali hii kwa kazi nzuri iliyotukuka. Wamerudisha jina la Geita Hospital. Zamani wagonjwa walikuwa wanakimbilia Sengerema, ilikuwa ni aibu kuona tuna hospitali ya wilaya lakini wagonjwa wanaiongelea hospitali ya Sengerema. Leo tuna sifa kusikia watu wanaisifu hospitali yetu ya wilaya.
Mimi kama kijana, hii hospitali nimezaliwa katika hii hospitali na kuna baadhi ya ndugu zangu nilikuwa nakuja kuwaona leba za operation, leba ya kawaida. Nimekuja leo kutokana na ilani ya chama tulichoahidiwa kimetekelezwa. Wodi ni nzuri, wazazi wanapata huduma safi, vitanda ni vingi, mzazi analala na mtoto wake, sio kama zamani. Mzazi mmoja analala na mzazi mwingine na watoto wawili kwenye kitanda kimoja, lakini kwa sasa kila mzazi na mtoto wake ni kitanda chake. Kwa hiyo kwa hilo mama tunampongeza sana kama vijana na kama wazazi watarajiwa, na ilani inatekelezwa kwa kishindo. Mitano tena kwa mama.
Nichukue nafasi hii adhimu kabisa kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia wagonjwa, lakini pia tumeona mambo mengi aliyoweza kuyafanya. Kwa hiyo nitoe tu shukrani zangu za dhati kwake, yeye akishirikiana na uongozi wake, sababu mama peke yake hawezi kushuka mpaka chini. Tunao wabunge, madiwani wakisaidiana na mama. Kwa hayo naomba niseme Mama Samia mitano tena. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala.
Dr. Sospeter Mala ni mratibu wa huduma za matibabu katika hospitali ya manispaa ya mji wa Geita. Na wasalimu katika jina la Jamhuri. Kwanza niwapongeze jumuiya ya wazazi katika manispaa ya mji Geita kwa kuja kutembelea hospitali ya manispaa ya mji wa Geita na kuangalia jinsi huduma zinavyoendelea, lakini pia na ukarabati mkubwa ambao unaendelea, lakini pia na ujenzi wa miundombinu ya hospitali jinsi unavyoendelea. Kwa mwaka wa fedha 2023/24 tulipokea milioni 900 kwa ajili ya kujenga majengo matatu ambayo ni jengo la upasuaji, kichomea taka pamoja na jengo la mochari. Kwa hivyo ujenzi wa majengo haya matatu, majengo mawili umeshakamilika kwa 100% na jengo jingine ambalo jengo la upasuaji umaliziaji wake sasa hivi tuko 95% ya utekelezaji, lakini pia ukarabati wa majengo ambayo yalikuwa yamechakaa sasa hivi tuko zaidi ya 90% ya ukarabati, na kama ambavyo umeweza kushuhudia majengo mengi ni mapya. Jengo pia la OPD imeweza kuona sasa hivi ukifika hapo unaona mazingira yanang'aa na hata mteja anapokuja au mgonjwa anajihisi kwamba yuko mahali salama ambapo anaweza akapona. Kwa hiyo tunaona pia mazingira yanaweza kuvutia pia. Kwa hivyo tunatoa pongezi nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI Waliweza kupatia fedha hizo ambazo zimeweza kuleta mwanga, lakini pia na ari mpya katika hospitali yetu, lakini kuleta muonekano ambao ni angavu na wa kuvutia pia, lakini pia na kuimarisha utoaji wa huduma. Kwa pia tunaendelea kushukuru pia kwa sababu pia tumepata madaktari wengine, kwa sababu tulianza hospitali hii baada ya kuipokea ilikuwa na madaktari watano wenye shahada, lakini sasa hivi tuna madaktari 9 wenye shahada. Kwa hiyo pia tunatoa pongezi nyingi sana kwa rais wetu pia kwa kuendelea kuajiri na kuleta watumishi wapya. Lakini si hivyo tu, pia hata upande wa manesi pamoja na wahudumu wengine pia wameendelea kuongezeka tangu mwaka 2024, na sasa hivi tunaendelea kuwa na utumishi wengi ambao kidogo angalau wanaweza kukidhi mahitaji ya wagonjwa waliopo. Kwa hiyo tunatoa pongezi nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Afya, lakini pia na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia tunawashukuru pia na nyinyi kuja kutuona na kuja kutoa msaada wa kibinadamu kwa wagonjwa wetu. Lakini msiishie pia hapo, muendelee pia kuja kwa ajili ya kutuona na kushika mkono, lakini pia na kutoa zawadi kwa ajili ya wagonjwa wetu.
Leo tarehe 28 ni siku ya uzinduzi wa maadhimisho kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, tumeona namna gani Chama cha Mapinduzi kimekaa vizuri katika kushikilia dola na kuleta maendeleo katika wananchi mbalimbali wa sehemu mbalimbali Tanzania nzima. Mimi nimezaliwa Geita. Geita naifahamu, lakini nimekuwepo Geita leo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuona wagonjwa na kutembelea baadhi ya majengo. Fedha zimetolewa milioni 900 na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi zilizofanya milioni 900 ni kubwa kuliko fedha. Nasema ni kubwa kuliko fedha kwa sababu gani? Nimetangulia kusema mimi ni mzaliwa wa Geita. Hapo mwanzo niliona madaktari weupe kama mimi, vijana kama mimi, wazee kama mimi, na waliletewa fedha hawakuweza kusimamia kwa namna hii. Kwanza niwapongeze madaktari. Daktari, naomba usogee angalau wakuone tu hata kwenye mtandao, kwa sababu ubahiri wako. Vijana kama hawa waliozaliwa kwenye Chama cha Mapinduzi ndio wana uzalendo wa kusimamia fedha za serikali, fedha za wananchi kama walivyozisimamia milioni 900. Hapa leo mimi ni siku yangu ya kwanza kuifurahia mochwari. Nimeingia mochwari, daktari ananiambia mwenyekiti, twende. Ninaona bora niendelee kusimama mle, kwanza pazuri, lakini zimeletwa mashine za kisasa, mnaweka mili 12 kwa yani ukibonyeza pa mili 12 inaingia ndani ya masaa 5, mwili umekauka kama chuma. Kwa hiyo unaweza ukasafirisha hata kwenda Kigoma bila kuharibika. Hiyo kitu ambayo haijawahi kupatikana kwa mkoa wetu wa Geita imepatikana kwa wilaya manispaa ya Geita. Sasa lazima tuwapongeze madaktari kama hawa, lakini tuendelee kuwapa ushirikiano sisi viongozi wa chama. Na kipekee nimpongeze kamisa wao ambaye ni kamisa wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya Bwana Hashim Komba. Mama ana akili sana na lazima tumpongeze mama. Ni lazima mama aendelee kutudai, sisi hatumdai, kwa sababu ameona Geita haiendi, akatuletea mkuu wa wilaya kijana, akatuletea madaktari vijana. Sasa mnaona milioni 900 namna ambavyo imefanya. Milioni 900 imefanya kazi ya bilioni 1.5 na imeshakamilika. Tumepata kichomeo taka ambacho hujawahi kukiona. Ukiingia mle sijui unaweza kufikiria nataka kuchomwa sindano, kumbe ni kichomea taka cha kisasa ambacho hakipo sehemu nyingine, kimeelekezwa manispaa ya Geita. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niwaombe kupitia maadhimisho haya ya leo tumejiridhisha. Niwaombe waandishi wa habari, wafanya maombi, maaskofu waendelee kumwombea huyu mama. 2025 hii tarehe 25 mwezi wa 11 sanduku lijae, kwa sababu sisi Watanzania ndo anatudai, yeye hatumdai. Na hiki tuseme kwamba tuendelee kuomba Mungu ili aendelee kutupa madaktari vijana kama hawa na wenye moyo wa uzalendo wa Tanzania kama hawa hawa. Ndugu zangu, Mimi sina mengi, mengi wameongea waheshimiwa madiwani, katibu wangu na viongozi wenzangu. Kwa hiyo mimi kwanza furaha iliyonijaa leo, CCM kuiona ndio chama pekee kinachoweza kuongoza Tanzania hii na tukavuka kwenda mbele zaidi kupata maendeleo, kwa sababu tunaona sasa hivi chama toka kizaliwe tayari kimeshazalisha makamu wa rais, mgombea mwenza amezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kipo sasa kimevuna sasa kuwaletea rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi kwa kuzaliwa. Na kwa sababu tunaenda sasa kupata marais vijana na watumishi wa serikali tunapata vijana tayari, mchaka mchaka sasa mama anakuja kuufanya kwenye ile miaka 5, si kama huu, ni wa zaidi ya hapa. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kuwaunga mkono watumishi wa serikali wanaoletwa sehemu mbalimbali. Sisi kama viongozi wa chama tuendelee kuwaunga mkono, na niwaombe tu leo maadhimisho mema, karibuni kwenye kikao cha ndani.